Ladies and gentlemen, don't try to swipe up this video. WAMUCHOMBA Gathoni ameweza kufanya ziara zake pale Embakasi East, kaunti ya Nairobi. Unaona mtazamaji wangu, and don't try to swipe up this video. Aliweza kuweza kujaribu kumwattack William Samoei Arap Ruto. Hebu sikiza.
Mrembo wetu Mheshimiwa WAMUCHOMBA, karibu. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Babu, my apostle. Mimi nilikuwa nakuonea TV, sijawahi kukuona. Kamwili kadogo, mafuta yote.
Acha niongee alafu nikumbuke.
Mama yetu, asanteni sana kwa kutupatia nafasi tupumzike hapa. Babu Owino, my small brother, the lovely small brother, the future of Nairobi County.
Amen.
Senator, Super Senator Sifuna, umeambiwa ununue ile silage, sio ya ngamia, unataka utafute silage ya ndogo, uinject, uinject, uinject mpaka tusukume watu watoke kwa zile maofisi ambazo wanatumia kutufinya.
Sawa, wekea Sifuna yake hapa. Weka ile stand hapa, Sifuna ataongelea.
JTM, wacha nisikie iko wapi kitambaa yako?
More fire.
JTM, nimepewa nguvu na Apostle, hata mimi naweza fanya muanguke mkinichezea. Apostle wangu, mimi niko sabbatical, nimepewa cha nguvu kule bunge. Nilifukuzwa bunge la taifa kwa sababu ya kutosikiza majibu niliyopewa na Murkomen, our CS for Interior, wakati nilimuuliza swali, na hilo swali nilikuwa nimepanga miezi 2 kumuuliza, wewe Murkomen na serikali ya William Ruto, nani aliua wamama 42 na akawaweka kwa dump site ya hapa Kwale? Mwaka mmoja na mwezi mmoja tangu hiyo siku hatujaambiwa nani aliua wamama, hatujaambiwa miili ilikuwa ya kina nani, hatujaambiwa yule ambaye alikamatwa mmoja aliyesemekana ya kwamba alipotea kutoka jela pale cell ya Gigiri Police Station alikuwa nani, alikuwa ametoka wapi, waliua wamama 52 wakiwa na nani, na hiyo miili ilikuwa imefungwa kama kabeji inayopeleka sokoni. Mimi kama mama niko na uchungu hapa. Nimeona kanisa yako imejaa wamama. Ni kazi yangu nikiwa mama kiongozi kutetea wamama. Wamama hai, wamama hai! Waliponifukuza bunge cha lazima for 20 days sina mshahara, for 20 days siwezi ingia bunge, siwezi ingia kwa ofisi yangu kwa sababu ya kuuliza maswali ya wanyonge wa mama hawana sauti. Nataka munieleze watu wangu, niendelee nisiendelee? Nataka kusikia niendelee nisiendelee? Lazima nikirudi bunge nitauliza hilo swali na nitauliza ni watoto wangapi waliopotea wakati wa maandamano. Watoto 67 ambao walishikwa last year na this year na hawajaonekana na hatujaambiwa ni nani alichukua watoto wetu. Na hiyo ndio kazi ya mama ambaye amechaguliwa kule Githunguri akuje bunge la taifa kuuliza maneno ambayo inahusu watu wetu. Sasa nilikuwa nimetafuta pahali nitastaki Wetangula, spika wangu, sababu alinifukuza, nikaona nikienda kotini by the time 20 days are over.
Watu wengi wananiuliza, wewe ndio umejiletea matatizo, na ni kweli. Hii matatizo yote mimi nimejiletea, kwa sababu kama singefanya hii kazi ngumu yote hii, hakuna mtu angekuwa na shida na mimi. Mngekuwa mnaniimbia tu.